Asante sana. Huyo ni mwenzangu Tobias Chanji ambaye yupo kwenye barabara ya Nkrumah kule katika kaunti ya Mombasa akifuatilia hali ikoje, hususan katika jiji lile ambapo kumeshuhudiwa maandamano kwa siku nyingine tena leo hii. Lakini kama alivyotueleza ni kwamba kambe kumekuwa na makundi mawili ambayo yanafanya maandamano hayo, hivyo hakuja kuwa na mwelewano ama mshikamano baina ya maandamano ama waandamanaji, kwa sababu inaonekana kama wote wanasukuma vitu tofauti. Lakini ujumbe umebadilika kama wanavyosema wanahabari wetu ambao wapo katika maeneo hayo. Haya, hizi ni picha za jiji la Nairobi ambapo mmoja wa waandamanaji huyo ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi akiwa anaelekezwa kwenye moja ya yale malori ambayo yamekuwa yakitumika sana kuwakamata na kuwaingiza kule ndani na baadaye kuwapeleka katika vituo vya polisi. Na hivyo ndizo picha hizi za jiji la Nairobi ambazo zinaendelea kujiri. Mimi nataka nifunge virago, nifungashe, niondoke, lakini bado tunaye mwenzangu Dennis Aseto ambaye atakuwa anakuletea matangazo haya mubashara kutoka katika studio zetu hizi, akizungumza na wanahabari wetu vile vile akiweza kufuatilia yale yanayojiri katika maeneo mbali mbali. Usiende mbali, hebu tusikilize huku mwenzangu utakuwa unaungana naye sasa katika muda usiokuwa mrefu. Ni Dennis Aseto.
2, 3. Wanasema ulikuwa hewani.
Wewe pia ukumbe ulikuwa unanipiga.